Umesikia mambo haya?
Na nimesikia.
Zinapigwa thank you tu.
Kwa sababu
Wewe benchi la ufundi vipi? Panga pangua inayopigwa. Unaona kulikuwa kuna mahitaji ya nyinyi kufanya maboresho kwenye benchi la ufundi ukiwa kama shabiki wa Simba?
tena wamechelewa kwa mimi. Yani wamechelewa na mimi ndio nilikuwa nitaka mapema tu.
Kwa nini?
Kipindi anakuja itakiwa lifumuliwe.
Wakati anakuja
Kipindi anakuja kocha nani huyu Robertinho, itakiwa tuwe na aje na wengine.
Robertinho.
Lakini wale nimeona uwezo hata timu. Kuna kocha mmoja wa viungo yule nafikiri ni Mtunisia yule. Tulikaa naye sana yule. Kuna kocha alikuwa na nywele nyingi yule, kwa nini wasimrudishe yule?
Ah, yule nani? Zlan. Alikuwa na nywele, yes, yeah.
Na maneno ya usajili, mimi sipendi maneno ya uongo uongo. Siku zote tunadanganywa hivyo. Mimi nitakuja kuamini kwanza. Sasa hivi sitaki kuwaingilia, kwanza tuachie wafanye kazi. Je, watatuletea vitu kama maneno yanavyolembwa hivyo? Maana maneno yanavyolembwa watu wanashiba. Unatamka maneno watu wanakuwa kweli wana hamu, wanasubiri kitu hiki kitakuja. Lakini kwa Tanzania tulishazoea maneno mengi afu kitu hamna. Sasa tuwasubiri, hataki kuingilia ndani, tuachie wafanye kazi. Na maneno yale yanayoongea yafanyike, yafanyiwe kazi. Si maneno yanaongea afu tunakwenda kuangalia baada ya game, huyu sio alikuwa hivi, sio alichukuliwa wapi? Hatutaki upuzi kama huo. Mimi wakienda kinyume hapo, mimi wataninyanyua. Sauti hii itatoka mpaka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu siku ya mwisho. Simuhofi, fanya kazi. Mimi nachotaka Simba ifanye vizuri tu. Tuletee wachezaji wa maana. Maana tumekaa kimya kwa sababu ilikuwepo hivi, si kwamba tena tuje tusubiri tena 24, 25.
Ishindikane tena.
Hatutaki.
Haitakiwi.
Tumeshavumilia sana. Simba ni timu kubwa.
Mzee Mwenda, wewe kwenye utaalamu wako wa kusoma football ni mtu pia wa physical.
Naam. Naam.
Tunaona hapo ameondoka kocha wa viungo na mtu wa viungo, kwa maana kocha wa viungo lakini pia na mtaalamu wa fitness, si ndio? Hawa ni sehemu ya watu ambao wameondoka. Mlikuwa mna miss hilo eneo kwamba ulikuwa ukiangalia Simba unaona hapa utimamu wa mwili hapa hamna hapa, au ukiangalia unaona kabisa kuna vitu hapa vina miss.
Ndio. Hiyo kitu unayoongea ni kitu cha taaluma na kweli hicho kitu kilikuwepo, hakipo Simba kwa sababu ndio maana sikutaka niongelee timu sana, timu ya taifa, kwa sababu sitaki kuwaongelea wale ni wakubwa zangu. Sasa wao wanajua wanachokifanya. Kwa sababu physical training ni vitu vitatu bwana Kasuga. Tunaita utimamu. Kwanza utimamu wa misuli, utimamu wa mapafu, utimamu wa moyo. Yaani uamini usiamini, ukiwa una kimoja basi umepungukiwa utimamu, physical training, fitness.
Inahitaji vitu hivyo vitatu.
Hivyo ndio unakuwa, yaani unakuwa kwamba ni mchezaji. Hapo kweli una kiwango cha kucheza, mwili wako unastahimili, mapafu yako yako vizuri, moyo wako unasukuma vizuri. Hapo unaweza ukacheza. Kwa Simba pale hawakuwa na kitu kama hicho. Ndio maana baada ya hizi game tatu tatu za mwisho ndio timu za kimataifa, ndio timu ikaanza kurudi, lakini timu ilicheza kwa unyonge.
Injury.
Na kwa nini ilicheza kwa unyonge? Hata vitu kama hivyo vikuwepo. Naomba fumua fumua hii iende mpaka kwenye benchi la iingie kwa wachezaji wazawa. Tunataka tuondoe ufaza ndani ya Simba, tujenge upya.
Kuna mafadha pale.
Kuna ufaza upo, wapo wengi tu.
Yaani kuna watu
Mmoja wapo rafiki yangu Mkude simpendi.
usiseme hivyo Mzee Mwenda, usiseme hivyo.
Ufaza sifichi. Naam, lazima niseme ajue.
Kwa
Kwa nini kwa nini uko East Africa?
sababu napiga mzigo.
Unafanya kazi. Sasa kwa nini ungekuwa ufanye kazi ungelipo? Unaleta janja janja, unakwepa kila siku cheti, si hufai, piga chini.
Kwani shida yeye?
Ndio yeye.
Sio anapata muda.
Mitungi mingi bwana Kasuga.
Haya.
Naam.
Haya Mzee Mwenda. Kwa hiyo Mzee Mwenda wewe unabariki mabadiliko.
Mimi nabariki na wamechelewa na bado, alafu tuingie kwenye wachezaji. Yule mtu si kaka 50 hajacheza, piga chini. Simba tunajaza wachezaji wengi hawana uwezo. So, hawa wa kimataifa tu ukileta 10, usiache 12, lakini wawe na uthamani, wawe na ubora. Unaenda kujaza watu ili uonekane una wachezaji wa kina Kiombo nini. Peleka Kapama, puga panga, peleka Kiombo kwao, lete wachezaji wa kina Okra, piga chini, mwache Sako, mwache Chama, mwache Inonga, wengine peleka mwaga mdebeseni iliondoke na maji taka hiyo.
Sawa Mzee Mwenda. Naamini bwana, ni kwa upande.